Kidawa.
Habari za asubuhi kakaangu.
Ah, safi tunashukuru. Vipi, umeamkaje?
Ah, makaburi kwa usiku na kuamka. Tabu tupu, sielewi hata aliita 20.
Kidawa. Tabu ni sehemu ya maisha. Sawa ndugu yangu. Ipo siku utavuka hilo daraja na utasahau kabisa. Lakini hata kama utaenda hatua nyingine ndugu yangu, tabu iko pale pale. Tena inaweza kawa ni zaidi ya hiyo ambayo unaita wewe ni tabu. Kwa hiyo dunia hii tabu ni sehemu ya maisha yetu. Cha msingi ni kuvumilia tu dadangu. Unanidai eh?
Eh, nakudai lakini haina shida.
Haya, hii hapa.
Asante. Ni sawa unavyosema, lakini sio kwa Tanzania hii. Tanzania hii wenye maisha mazuri ni wale tu waliobahatika kusoma, lakini sio sisi. Sisi tabu tupu.
Ah, Kidawa. Huo ndio mgawanyo wa maisha. Ndio maana ukakuta hata kuna mtu fulani anafanya kazi katika kampuni fulani, alafu mwingine yuko shambani analima. Wote hamwezi kuwa sawa, ndivyo Mungu alivyopanga. Kwa hiyo unachopaswa kufanya ni kuvumilia, kujikaza na kutokata tamaa. Ipo siku Mwenyezi Mungu atakujalia.
Ndio hivyo kaka yangu, tunataabika tu, hata mume wa kutoa hapatikani. Tabu tupu moja kwa moja. Wengine sijui ndoa zetu tutafungia mbinguni.
Usiseme hivyo, tuachane nayo. Sasa naona leo umeniletea matango, maana siku zote huwa huleti matango, alafu mimi napenda sana matango.
Hata hivyo nilikuwa nabahatisha tu, nasema sijui utayachukua.
Nipatie tu. Lakini hiyo ni nyanya.
Pilipili
Ah, nipatie nyanya na hii ni mboga gani?
matembele utaweza kuyapika, usije ukayakatakata.
Sitaweza, nipatie spinach tu basi. Yawezekana kweli kuna ndoa zitakazofungwa mbinguni.